Kapteni, poleni kwa kupoteza nafasi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali. Tuambie, umekuwa kapteni kwenye michezo yote, umeiongoza timu ya taifa ya Tanzania. Ugumu ulikuwa wapi kwenye mchezo wa robo fainali dhidi ya Morocco?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu Morocco ni nchi ambayo inafanya vizuri kimpira na sisi kama wachezaji tulipambana kwa asilimia zote kuweza kuhakikisha tunafanya vizuri, lakini tunachoamini leo haikuwa kwenye upande wetu, ukizingatia tuliweza kupata nafasi lakini tulishindwa kuzitumia, na ukiangalia wenzetu wamepata nafasi hiyo hiyo moja na wameweza kuitumia. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ilifikia hatua ya mwisho leo katika michezo. Kwa hiyo tunashukuru hapa tulipoishia na tujipange katika mashindano mengine.
Wakati mnatoka half time kwa bila bila, kitu gani mlizungumza kuhakikisha kwamba mnaendelea kujilinda ukiwa beki pia, lakini pia kufanya vizuri pengine hasa kupata magoli?
Kikubwa ni kwenda kufanya vizuri katika kipindi cha pili na kuweza kuzitumia nafasi ambazo tulishindwa kuzitumia katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kama wachezaji tulirudi na morali ili kuweza kufanya vyema, lakini haikuwa upande wetu.
Ni kwa namna gani mnajutia pengine kwenye robo fainali hii kupoteza nafasi?
Wewe mzee wa kimataifa.
Mpira ndivyo ulivyo, lakini tunaendelea pia kujifunza kwa sababu tulipata nafasi hata kipindi cha kwanza tulishindwa kuzitumia, wenzetu kipindi cha pili wamepata nafasi moja wameweza kuitumia.
Na mashabiki wapo neno la faraja walijitokeza kwa wingi.
Kiukweli tunawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakutusupport toka mchezo wa kwanza, ni kitu kizuri, sisi tunawashukuru sana, lakini tunachoomba waendelee kutusupport na kuna mashindano mengine yanakuja, kwa hiyo tunaomba support yao.
Hii mbili sitaweza. Sitaweza mbili. Hii hamisha sitaweza.